SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kijana jitume, kipaji ni chako na kipaji ni mtaji.
Ndio.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wote, hususan waandishi wa habari, lakini zaidi nimshukuru Miriam Odemba kwa hiki anachokifanya, Brother Iwai kwa kuja, lakini mshukuru nabii mkubwa hapa. Nabii mkubwa yeye anapiga English changanya. Sasa sisi wazawa haturuhusiwi sana, sababu tukawauzi watu wengine huko, lakini kama mtaniruhusu naweza nikaendelea, lakini sitaki kuwaboa watu wengine huko. Do you for everything of Tanzania, our waandishi wa habari and me another together we say Steve talk English, I'm fine.
Lakini naongea Kiswahili vile vile.
Okay, so thank you very much, thank you very much, thank you very much. Kaniruhusu tuendelee na Kiswahili. Mungu mkubwa. Tunao mamisi ambao wakishatoka nje ya nchi hawarudi, hakuna income ambao wanarudisha kwa Watanzania hao. Miriam umeweza. Na Miriam umekuwa unajitahidi sana. Leo tunaliomba taifa la Tanzania ambalo linaongozwa na John Pombe Magufuli wawaone watu kama wakina Miriam na waisupport, wanaisupport serikali yao kwa namna moja ama nyingine, kuhakikisha wanamfanya mama kwanza awe mjasiriamali, lakini wana zile nguvu za mwanamke ambazo anatakiwa atumie akiwa nyumbani, lakini anabebeshwa mizigo mikubwa. Miriam anataka kuzitoa na kuhakikisha mwanamke jasiri wa Kitanzania anapatikana kupitia foundation hii. Mimi naamini kwa Miriam uwezo wake ni mkubwa, naamini kwa Miriam akilitaka anaweza, naamini kwa Miriam anaenda kuvumbua vipaji. Lazima tuwapate wakina Miriam wapya. Angekuwa mwanamke mwingine mchoyo asingetengeneza hata hii modo Miriam modo si mpya nini nani, angebaki yeye kama yeye mpaka anapokufa. Lakini leo Miriam anaenda kufungua kiwanja kingine cha kuhakikisha tunawapata wakina Miriam wengi ambao wataweza kuitangaza Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Kwa kweli hili ni jambo la kumpendeza Mungu sana na ni jambo la kuipendeza Tanzania sana. Mimi nitashangaa kama hakuna binti yoyote ambaye hatajivunia Miriam Odemba. Tunao wadada kazi yao wameenda huko Ulaya, walikuwa mamisi wazuri, kazi yao kupiga picha tu Instagram. Ukiwauliza nini Milton Keynes hapa, nini sijui Stand Up Finance, inatusaidia nini kama huji kuwekeza katika nchi yako? Inatusaidia nini kama huji kuwa mjasiriamali katika nchi yako? Inatusaidia nini kama uendi kwa wawekezaji kama bi mkubwa kuambia bwana M nini inaitwa
Mary. ARF.
MARF, kuambia bwana kuna Steve Nyerere huko. Lazima tupeane mchongo. Sasa Miriam katupa mchongo, huwezi jua hayo ana rapulapu, MRF anaweza akamchukua akatutengenezea nyimbo. Umeshanielewa? Mchongo na yeye watoto wakaenda chooni, hiyo ndio mipango. Mimi nikawa msemaji wa Odemba, hiyo ndio mipango. Au sio bwana? Wazungu hao wanaweza kupa mchongo, mimi huyo Ufaransa. Kwa hiyo mipango hii. Na kuna Amerika, yeah, Amerika. Thank you very much. Nakufahamu. Umeona bwana? Sasa mimi nimeshukuru sana na nataka kuambia Miriam, sisi kama wasanii wa industry ya filamu, sisi kama Uzalendo Kwanza, na bahati nzuri tumekutana na kakaangu hapa Ewa, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu. Tutume popote. Sisi hatuangalii tunatakiwa kuingiza nini. Sisi tunaangalia Watanzania, tumewasaidia Watanzania wangapi. Baraka zingine zinakuja baada ya kusaidia watu. Ona leo akina mama wale wanafurahi, kwa sababu hiyo ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tuiombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na John Pombe Magufuli, tutoe hii ya kitaulo hii, tunaiomba watusaidie hii taulo ya mwanamke, tutoe hiyo kodi kubwa. Nadhani tunapoweka kodi kwenye taulo, kwenye vitu ambavyo mimi nadhani tutaviongelea tu hivyo, sisi ndio sisi hapa mjini tutaviongelea hivyo, na nadhani Mheshimiwa Rais atatusaidia katika kutoa kodi ya mama ya kitaulo, na nadhani hili ndio jambo kubwa, na nina imani ndani ya siku 5 itawezekana na tutapata tamko sahihi. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana. Sisi Kwenye mitandao huko ya kijamii tumekuwa tunaweka mambo ya kijingajinga ambayo haisaidii jamii. Sasa ifike mahali tukae Watanzania, hususan sisi vijana, kwenye mitandao yetu tuitumie kwa tija ya taifa letu, kwa tija ya kizazi chetu, kwa tija ya mimi na wewe. Tuwe na hofu na Mungu kama alivyosema Miriam. Hofu ya Mungu inahitajika sana. Miriam, sisi kama wasanii tunakuunga mkono. Hili jambo ni jema, ni jambo zuri, na tunawasihi warembo wengine waliokuwepo huko nje waje wafanye jambo kama hili, na tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi hapo. Umefanya jambo jema sana na umefanya jambo la kumpendeza Mungu, na nakuhakikishia hili jambo litabaki kileleni na wewe utakumbukwa katika kalamu ya dhahabu. Asante sana.
Yeah, asante sana. Asante sana Steve.
Mi sio mwongeaji sana, kwa hiyo nitaongea machache tu kwa sababu Steve ameongea karibia vitu vyote. Kwa hiyo nikiongea sana itakuwa narudia mambo yale yale. Kwanza kabisa nashukuru kukutana na nyie hapa. Cha pili nimshukuru dada yangu Miriam, hongera kwa kitu ambacho umekifanya na mama balozi. And mimi katika maisha yangu ya kila siku naamini kama kila binadamu anamtegemea binadamu mwingine. Yaani kwa maana kama wiki mbili nyuma nilikuwa nimeenda Kongo, nilienda kutembelea sehemu ya watoto yatima ambao walikuwa watoto wadogo wenye miezi, miaka mmoja, mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, walikuwa wanaokotwa vitani. Sababu kule mnajua kuna matatizo na wanapigana vita kule. Na nikaona watu ambao wamejitolea kuwatunza, ndio nikaamini kuwa kila binadamu anamtegemea binadamu mwenzake. Kwa hiyo na katika kitu ambacho anakifanya Miriam kinahitaji support sana, ndio maana hata mimi mwenyewe binafsi nimeamua kuja, kaacha shughuli zingine nikasema lazima nije, sababu ni kitu kinachogusa jamii. Kwa hiyo hongera sana kwa hilo. And makofi tafadhali jamani, hata kidogo. Yeah. Angeweza kwenda akafanya hata kijijini kwao huko, sijui Musoma wapi. Yeah. Lakini ameamua kwenda Mkuranga ni kwa sababu sisi wote ni sawa, sisi wote ni ndugu. Na kitu anachokifanya kimenigusa pia, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kama miaka miwili, ingawa si wengine watu wa kimya kimya, lakini mimi ni pia nilikuwa mimi huwa natoa taa za sola vijijini, kwa sababu niliamini mwingine atagusa maji, mwingine atawapelekea mwanga. Na nimefanya Tanga kule, nimegawa karibia taa 2000, na nikishirikiana na marafiki zangu na ndugu zangu wengine, imefanya hata kiwango cha elimu, kwa sababu baada ya mwaka mmoja tulienda tukagundua wanafunzi wamefaulu zaidi kwa sababu wamepata fursa ya kusoma hata usiku. Na nilienda Tanga, lakini mimi ni mtu wa Mbeya. Kwa hiyo ni kokote ni kikikugusa kitu sehemu yoyote, nenda saidia. Na binadamu anategemea maji, binadamu anategemea mwanga kwa ajili ya kujiongeza na kufanya shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo mimi nadhani kitendo cha tulikutana siku moja tukaongea kuhusu mambo ya aliyokuwa anafanya ya visima na naoga na muangalia katika mitandao ya kijamii. Kiukweli binafsi kwenye moyo nilifurahi sana na kutakia kila la heri, na sehemu yoyote ambayo tutaona kuna opportunity, kwa sababu jinsi tunavyosafiri tunakutana na marafiki wengi, tutashare idea zako pia, unaweza ukapata watu ambao wanaweza kusupport zaidi, kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kujenga visima sehemu mbalimbali na kusaidia wakina mama na watoto. Na pia kama nitaona kuna idea zingine ambazo naziona ziko sahihi kuziongezea, tutaleta mezani, tutayaongea, na ili mradi tusaidie watu wengine. Jamani, mimi tena hapa nimejitahidi kuongea sana. Asante.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.